Ndiyo, umaskini hauji kwa bahati mbaya kama ubaguzi wa rangi au ukoloni. Umaskini hutokana na matendo ya kila siku ya mwanadamu. Maneno Nelson Mandela. Kila mtu anataka kufanikiwa, lakini si kila mtu yuko tayari kushika majukumu na wajibu wa kumpeleka kwenye mafanikio. Nukuu ya Mwalimu Nyerere. Kile unachokifanya muda huu ndicho kinachoashiria na kutoa picha kamili ya baada yako. Ukizaliwa maskini sio kosa lako, ila ukifa maskini hilo ni kosa lako. Mwalimu wangu wa chuo aliwahi kuniambia kuwa mstari unaomtenganisha maskini na tajiri ni mwembamba sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa tajiri, pia ni rahisi sana kuwa maskini. Mpaka leo sijaelewa alimaanisha nini. Watu wote waliofanikiwa katika nyanja mbalimbali za maisha, kwenye uongozi, kilimo, elimu, siasa, biashara, uandishi, muziki, imani, michezo, afya, utangazaji na kadhalika, huwa hawana hizi tabia tisa nilizokuandalia leo. Kwa hiyo kama una kiu ya mafanikio kwa hicho unachopambania, achana na hayo mambo tisa yafuatayo. Kutokujaribu. Katika kutafuta mafanikio huwa kuna vitu viwili tu vya kuchagua. Tambua kuwa maisha ni vita. Chagua kufa au kupambana. Siogopi kufa, naogopa kutokujaribu. Hakuna aliyezaliwa na jua. Jiamini, jaribu, utafanikiwa. Namba 2, uoga na wasiwasi. Tunaweza tukamsamehe mtoto anayeogopa gizani, lakini sio mtu mzima anayeogopa mchana. Kitu cha kuogopa katika maisha ni uoga wenyewe. Kama hujiamini hautakuja kuwa mshindi katika jambo lolote. Fanya hicho unachofikiria kukifanya kwa moyo wa dhati. Kama unaamini ni cha halali na kina manufaa kwako na familia yako na jamii nzima, acha tabia ya kuogopa kitu ambacho hakijatokea. Namba 3, kutokujifunza. Che Guevara mpaka anafariki library yake ilikuwa na vitabu zaidi ya 2000. Mwenzangu na mimi sijui hata kama una Biblia au Qur'ani geto kwako. Kwame Nkrumah library yake ilikuwa na vitabu zaidi ya 3000. Obama anakuambia kila akiamka asubuhi lazima asome kitu kipya. Jifunze, ona, soma, elimika, pitia masika. Namba 4, kujilinganisha. Kuna baadhi ya watu huwa wangetamani kuwa kama watu fulani. Kuwa wewe pia jiamini. Usitamani kuwa kama mtu fulani. Kila mtu ni wa pekee na maalumu. Jikubali kwanza, alafu wengine ndio watakukubali wewe. Weka nguvu kwenye ubora wako na sio kwenye madhaifu yako. Ukijilinganisha sana utakosa furaha nafsi maisha yako yote. Namba 5, uongo. Uongo utakupa ushindi wa siku moja, ukweli utaishi milele. Mwongo hata akiongea ukweli usimwamini. Ukiwa mwongo huwezi kufanikiwa hata siku moja. Unaweza ukadanganya watu lakini huwezi kuwadanganya watu wote wakati wote. Ukweli kama jua, katika safari ya mafanikio huwezi kuvificha. Namba 6, kuweka vinyongo. Kuweka chuki na kinyongo moyoni ni sawa na kunywa sumu ukidhani atakufa mtu mwingine. Onesha upendo, sambaza upendo. Haya ndo mafanikio ya kweli. Uvivu na uzembe. Nyumba yenye njaa ukisizi unapata zero. Mafanikio huja kwa kupenda unachokifanya. Neno kazi katika Biblia limeandikwa mara 600. Dangote analala masaa 3 tu kila siku. Mo Dewji anaamka saa 11 asubuhi kila siku. We kwepa majukumu tu, kesho utakula magodoro. Uvivu unalipa muda huu, bidii, juhudi vinalipa baadaye. Lawama na umbea. Watu wenye uwezo mkubwa kufikiria hawajali kuhusu mawazo. Uwezo wa kati hujadili kuhusu matukio na wale wenye uwezo wa chini hujadili kuhusu watu. Wewe upo kwenye kundi gani? Bora ukawa kundi la kati kuliko hilo la chini kabisa. Hilo ni la wachawi. Tusilalamike, tupambane. Lawama hazisaidii chochote. Ukiweka malengo yako vizuri na ukaacha hizi tabia hapo juu, muda si mrefu utazifikia ndoto zako. Starehe na anasa kupindukia. Pombe, sigara, ngono, unga, bangi, shisha, kokeini na kadhalika ni vitu vibaya sana. Ni ngumu sana kufikia mafanikio makubwa kama una tabia kama hizi. Sisi ni kile tunachokula. Mafanikio ya kwanza huanza kwenye afya yako. Afya ni utajiri. Pia starehe hupoteza muda sana. Mavuno uzee ni swaga za ujana. Kwa ukila ujana kumbuka kula kiungwana.